Hello guys, welcome to my YouTube channel Purple Fox TV Kenya. Make sure mmefika pale mkasubscribe, mfinye hiyo bell, mcomment na mshare. And today my people, leo niko na a special guest, atatuambia jina yake na ako na issue alikuwa anataka kushare na sisi. Bado anaweza kuwa encourager, ana encouraging watu, atatupea piece of encouragement ndio tuone kama tutaweza kuprosper. Welcome. Tueleze unaitwa nani?
Asante sana. So my names are, naitwa Judy Nyambura Waihenya. I am a Kikuyu lady from Nyeri. Yeah, and I'm glad kuwa hapa leo. I'm glad to be your guest.
Yes, nashukuru sana. Saa nilikuwa nataka utuelezee kwa sasa unafanya nini saa hii?
Okay, for now niko shule. I am a student at NIBS Technical College na I'm pursuing journalism and mass communication. Yeah.
Tueleze ulifikaje hapo ndo ukachagua hiyo course yenye unataka kufanya saa hii, si ndio? Si unajua inakuwaga challenge ndo decide.
Sana.
Tupe hiyo share, tu share.
So I would like to share my story today. So this is how it started. Back in primary school, nilikuwa napenda kuwatch news because we used to live in my grandparents' house. So guka yangu alikuwa anapenda sana kuwatch news. And I used to see those guys wakiwa very smart. And that is when I started saying, nataka, in fact nilikuwa nasema, natakanga kuwa mtu wa kusoma news. I never knew inaitwa aje. So when I got to class 7 and I still insisted to my class teacher that is what I wanted to do, class teacher wangu ndiye aliniambia, and wherever she is, I love you so much, Madam Mureithi. So she told me inaitwa journalism. In fact, she told me hao watu wanaitwa news anchors. And that is when I grew up nikipenda hiyo kitu. And I really wanted to work hard ndio nifike hapo. So yeah, that's it.
Okay guys, Judy, unataka kuwa journalist? Ukisha prosper unataka ku work out na channel kama gani?
Okay, as for me naweza prefer kuwork na the Royal Media Services. Nawapenda sana, I just love them naturally. Yeah.
Unataka kuact kama cameraman ama host ama nini? Unajua kwa hii course ya journalist kuna different courses, si ndio?
Yeah.
Unataka kuwork kama nani?
Okay, as for me in journalism field, I will prefer to be an interviewer or a broadcaster. That's a news anchor.
Yeah.
Yeah.
My people, huu ndo Judy. Acha sasa aweze kutupe advice. Judy, tupe advice kama we kama journalist, upcoming journalist. Tupe advice.
Okay. Okay, as a journalist, for one niseme ni challenging sana by the way to come up na what you want. I would like to share a bit of my story before ni decide what to do, nikikuja campus nitafanya nini. So everybody in my family was against nifanye journalism. Reason being they used to say sitapata kazi and zikaenda zikashuka hivyo. So I reached to a point when I was in high school, ukiniuliza nasema tu nataka nimalize shule because nime give up. I am losing hope. Kila mtu ako against what I want. Kila mtu ako against my passion. So nika lose hope, nikamaliza form 4, and that is when my sister akani wakiwa na my uncle, brother to my dad. So wakani advise what if nifanye fashion and design because napenda vitu smart tu maua maua hivyo. So wakaniuliza mbona nisifanye hiyo, and I was like okay, naweza ifanya juu sitaki masomo yangu ifike form 4. So lakini nikaona hapana, that's not my passion. Do you know guys, there is nothing good like kufanya kitu yenye unapenda kufanya, kitu yenye unafurahia ukifanya. So nikakaa tu hivi chini nikaona journalism is what I want to do. And I fought for it. So I remember trying to convince my mom nataka kufanya journalism, so until akaingia box. Yeah, so ni challenging sana, and I would insist to everyone who is watching me today, if you want to do something and if you have a passion, fight for it. Challenges ni mingi sana by the way, watu watakwambia oh, by the way kwa kila course hakuna course mtu anafanyanga ukiwa assured utapata kazi ama ukiwa assured kila kitu itakuwa sawa. What you do, you just follow your passion. If you follow your passion, Then nothing will go wrong. Juu sasa kama sahii nikifanya journalism, once I'm done with schooling, hata nikikosa job, I will blame no one na nita work hard kupata hiyo kazi. Reason being, this is what I chose to do na hii ni kitu ninafurahia nikifanya. Yeah, so if you want something, fight for it and go for it. By the way, success does not come on a silver platter. No, you have to work. You have to work hard. Yeah.
Yeah, my people, umesikia advice kutoka kwa Judy. By the way, ndo ananipeanga advice. Hiyo ndo hadi saa zingine nikikosa content anaanza kwa nini sitoi video. Lakini leo ameamua akam awape a piece of advice. Na mmesikia mkiweza kutaka kumpata atawape namba yake vile mnaweza mpata. By the way, Judy, share details zako.
Okay, unaweza nipata Facebook, Judy Waihenya. Namba yangu, should I share my number?
Yeah, unaweza share.
Okay, nisishare, si ndio? Okay, ukinipata hapo Facebook, niko Facebook for now. So ukinipata Facebook, if you want to have a private talk with me, then tutaongea hapo.
Sawa.
Yeah.
Thanks my people. Make sure mmesubscribe channel yangu ya Purple Fox TV Kenya na make sure mmeenda mkatafuta Judy ndio awape advice. By the way, yeye ndo saa zingine vile nawaambia, yeye ndo huu ni advice. Na kwa hii life huwezi ishi kama hujapata a piece of advice. So my people, share hii link yangu na bado hii channel yangu make sure mmesubscribe. Also, nataka ku big up Kijana wa Mama. Make sure muende msubscribe hiyo channel yake Kijana wa Mama TV. Judy, uko na kitu unaweza tuambia?
Before umalizie, there's this thing I want to share. Acha niwaambie, let me tell you guys. Success is like jumping on a high building. Of course, hutaruka kutoka hapa chini ufike hapo juu. You have to struggle, you have to get hurt at some points, you have to lose friends, family, kila mtu, watu watakureject, but don't give up. There's this thing I always tell people, keep moving, never give up, never give up, and never lose hope, just keep moving. And above all, Mungu mbele. Yeah.
My people, put God kwa kila kitu unafanya. Hivyo ndo advisor wangu ananiambia. Tupatane kwa the next video at this YouTube channel Purple Fox TV Kenya.